Habari na hujambo mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, na karibu katika dau la habari, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 9 2023. Mimi naitwa Zuena Manga, niko na Rukaiya Haji kwa upande wa lugha ya alama. Karibu. Moja kwa moja tunalianza dau la habari. Wananchi wameshauriwa kupunguza kula vyakula vya mafuta, sukari na chumvi nyingi ili kuepukana na magonjwa ya figo, kiharusi na magonjwa ya moyo. Tuungane na Mohamed Sukuzi kwa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akizungumza na madaktari na wananchi katika maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani yaliyofanyika katika hospitali ya Dar Group Temeke jijini Dar es Salaam.
Jiangalie mtindo wako wa maisha. Je, unakula nini? Na kwenye maisha chakula, angalia vitu vikubwa vitatu: sukari nyingi, chumvi nyingi na mafuta mengi. Ukiweza kuzingatia angalau hivi tu vitu vitatu tu, sukari, chumvi, mafuta, unaweza kuushinda ugonjwa wa moyo, unaweza kuushinda ugonjwa wa kisukari.
Waziri Ummy amesema tafiti zilizofanyika zinaonyesha katika kila Watanzania 100, 12 wana matatizo ya kisukari na 25 wana tatizo la shinikizo la juu la damu, hali ambayo inapelekea ongezeko la wagonjwa wa moyo nchini. Aidha, Rais wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Magonjwa ya Moyo Dr. Robert Mvungi amesema kwa sasa dunia inakabiliwa na magonjwa ya moyo ikiwemo Tanzania, hivyo wananchi wanatakiwa kufuata maelekezo ya madaktari ili kuepukana na ugonjwa huo.
Njia pekee ambayo tunaweza tukaifanya kuweza kujikinga na haya matatizo ni kutumia au kufuata mawaidha ya wataalamu wanaoyatoa, hasa tukijikita kwenye kinga kama waziri alivyosema.
Kaimu Mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Dr. Angela Muhozya amewashauri wananchi kuwa na utamaduni wa kupima afya zao ili kubaini iwapo wana ugonjwa katika hatua za awali.
Kwa tunapima viashiria vya magonjwa ya moyo, lakini kwa wale wote ambao watakutwa na magonjwa ya moyo watapewa huduma za matibabu hapa, na wale watakaohitaji huduma za kibobezi watapelekwa kwenye Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete.
Kwa Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani yanafanyika kwa siku mbili, ambapo katika siku ya kwanza wametoa huduma ya vipimo na matibabu ya ugonjwa wa moyo na siku ya pili inatarajiwa kuwa na matembezi maalum kuanzia Uwanja wa Taifa Temeke hadi katika hospitali ya Dar Group. Kutoka Temeke jijini Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Sasa tuelekee mkoa wa Kaskazini Unguja.